A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuhal ahibba, ndugu zangu wapendwa, aghba nisa fi alamina hadha, mwanamke mpumbavu na mjinga mno katika ulimwengu wetu wa sasa hivi ni yule ambaye tuqisu jamalaha biadadi man yataharrashu biha, ni yule mwanamke ambaye anapima uzuri wake kwa idadi ya wanaume ambao watamtongoza. Miskinatun, maskini sana huyu mwanamke. La taalamu shay'an, hatambui lolote. Anna kullama rakhusa shay'u tazahama nnasu alayhi, kwamba kila kitu kinapokuwa rahisi ndio watu wanakivamia kwenda kukichukua. Allahu akbar. Nenda Karume, nenda Kariakoo, ukiona sehemu kuna mkusanyiko wa watu wengi, ujue hapo vitu vinauzwa bei rahisi. Kwa hivyo miskinatun, maskini ya Mungu huyu mwanamke, la taalamu shay'an, hajui chochote kile, kwamba bidhaa inapokuwa rahisi zaidi ndio watu wanaivamia kwenda kuinunua. Kwa hivyo kila unapojirahisisha ewe binti, ndipo watu wanakuja kukutongoza na kukukosea heshima yako. Kuwa mkali kama simba. Usitembee barabarani wewe binti ukasalimiwa na kijana salamu alaiki, ukaanza kuitikia wa alaikumus salam. Achana na hizo habari. Nani alikwambia uitikie salamu? Uislamu ndio umekufunza ukisalimiwa na mwanaume barabarani, mambo vipi shwega, uitikie poa shwega. Usiitikie. Huenda kile kitu kidogo tu ambacho kimekufanya wewe uitikie ndio kikawa ni sababu ya kukudhuru baadaye. Endelea na safari zako, achana na huyo kijana ambaye amepanga kukudhuru pasi na wewe kutambua. Kwa hivyo ndugu zangu, haswa maneno haya yanawaelekea mabinti, usijirahisishe katika maisha yako kwa kutongozwa na vijana. La taalamu shay'an, mwanamke hatambui lolote, maskini ya Mungu, kwamba kila unapozidi kujirahisisha ndipo unapozidi kutongozwa zaidi. Kwa hiyo mwanamke huyu ni mjinga sana, ambaye anapima uzuri wake kwa idadi ya wanaume watakaomtongozwa. Mwenyewe akitongozwa sana ndo anajua kwamba anapendwa sana. Mwenyewe akitongozwa sana ndo anajua kwamba mimi ni mzuri sana kuliko wengine. Allahu akbar. Aghba nisa fi alamina hadha man tuqisu jamalaha biadadi man yataharrashu biha miskinatun la ta'lamu shay'an anna kullama rakhusa shay'u tazahama an-nasu alayhi. Mwanamke mpumbavu ni yule ambaye anapima uzuri wake kwa idadi ya wanaume wanaomtongoza. Maskini ya Mungu hajui chochote kile, kwamba kila bidhaa inapokuwa rahisi zaidi ndio watu wanaivamia kwenda kuinunua. Kila unapozidi kujirahisisha ndio watu wanakuvamia kukutongoza na kukosea heshima yako. Kuwa mkali kama simba ewe binti, na kuwa mkali kama joka kubwa. Kila kijana akikuona atishike na kuogope, ashindwe kukufuata, isipokuwa yule kijana mwenye nia njema tu ya kutaka kukuoa. Walhamdulillahi rabbil alamin.